Nachukua hiyo.
Huku shingo nataka ikatike.
Mimi nakwambia mimi nakukubali.
Anza kuongea sasa huko.
Eh?
Kasobere.
Baba, ngoja nishuke nichukue tofali mzee.
Mwanaume kazi. Usishuke.
Huku juu anasumbua.
Mwanaume kazi.
Yaani huku juu anasumbua.
Halafu mwanamke akwambia tuma na kutolea.
Ngoja eti tuma na ya kutolea.
Eh, unaweza kutuma
Yaani I say marufuku. Kwa mfumo huu.
tofali inchi 5. Inchi 6 hiyo. 5 au 6.
Baba, ni hatari.
Si umeona?
Hiyo ni inchi 9 hiyo.
Yaani ni hatari.
Halafu naambia tuma na kutolea. Unaweza kutuma?
Tuma na ya kutolea.
Mzee.
Eh?
Leo kazi hamna nyumbani.
Unasemaje?
Kazi hamna kwa leo, yani failure kabisa.
Leo kazi?
Kibarua cha Mungu hakipo.
Failure kabisa. Kile kibarua kile hakuna.
Kumbe mbona mnafanya
Leo utagoma kwa yani kwa hiari utagoma tu.
nyumbani?
Pende usipende. Mwampamba.
Na yaani baba hapa nimenyenyea
Kazi ipo kweli nyumbani leo.
Halo.
Niambie ndugu yangu.
Kazi ni ngumu mzee.
Kazi ngumu sana kwa kweli.
Kazi ni ngumu.
Hii bwana hata mwanamke akisema tuma na kutolea mimi simpi kabisa.
Alafu mnakwambia, oh, unajua mpenzi wangu nina njaa sijala toka asubuhi, sikupi hata 100.
Yeah. Ndio. Unatumaje sasa hapo?
Kwa kazi hii ngumu.
Hata mia hapati. Eh?
Haki ya nani? Ako huku. Sawa.
Alafu moshi wao wewe.
Mzee, unatabasamu huko mzee.
Hivi akili yako inafanya kazi huko chini wewe?
Unatabasamu wewe.
Eh?
Tuma na kutolea.
Eh. Mimi unakula viganja ukiniambia tume na kutoe. Na viganja vimo.
Kweli eh? Kwa sababu umepima uzito wa kazi.
tofali.
Nakwambia unakula viganja. Alafu na usubiri tuchukue kwanza kule. Tutapitaje huku?
Yaani Kaswebere unaopanda unashuka, unapanda unashuka. Unaonaje kazi namna hii ndugu yangu?
Ah mama.
Asante mama.
Asante mama.
Pole na kazi nayo pia.
Karibu.
Tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Asante sana.
Pole mama, tunapambana huku mama.
Aise.
Hii kazi ngumu sana.
Mwanaume ukisikia anasema mwanaume kazi ndo hii.
Ndio hii.
Sio mwanaume amekaa ofisini unadonoa donoa kompyuta pale. Ah ah.
Wewe umetoka nyumbani, ni kwenye gari,
Ukitaka kuonekana wewe mwanaume.
Na maana wewe hapo unamaanisha wanaodondoa ofisini ni wanawake, sio?
umeshuka, ni ofisini.
Eh?
Wanaodondoa ofisini ni wanawake.
Amna. Uweze kufananisha. Yaani sisi
Hii kazi wewe angalia anayobeba jamaa nani eh?
itakiwa serikali sisi tuangalie kwa jicho la kwanza.
Anabeba inchi 6 bila wasiwasi.
Kwa jicho la kwanza kwa sababu hii kazi asikwambie mtu.
Yaani kwa uangalie kazi yenyewe kwa jicho la ngapi? Jicho la tatu.
Jamaa.
Watatu bwana.
Eh.
Jamaa.
Siangalie macho mawili. Kazi yenyewe na uzito. Cheki jamaa anaopanda kwenye ngazi. Ah, mama yangu. Mtoto nyumbani clever. Asa baba ameenda kazini.
Sasa mchungaji hapo unalipwa.
Eh?
Koma mbavu dogo.
Hapo unapotuchukua video hapo unalipwa.
Wapi? Ah, nalipo baba.
Unapoenda kutuchukulia video hapo unalipwa.
Hii ni pia ukumbusho. Siku unaona nimekalia Ikulu.
Ukumbusho baba, ukumbusho.
Unasikia baba? Siku ukiona nimekalia Ikulu. Hii video na nani? Na rewind. Kwamba unaona eh?
Unasema kumbuka nilikotoka. Alafu
Wewe mwenyewe unaona unaopiga nani hapo?
Nakwambia hivi, unapoenda kutuchukua video huko chini unalipwa.
Ah ah.
subiri kwanza, subiri kwanza.
Sijibu swali.
Subiri kwanza.
Nalipwa ndio.
Sikiliza mchungaji. Sikiliza mchungaji.
Ndio.
Wakikuona umekalia gari.
Sawa.
Wakikuona uko kwenye nyumba nzuri.
Ndio.
Wasije wakasema uko Freemason wakati tunakomaa hapa.
Sahihi kabisa.
Chanzo cha utajiri ni hapa, mwanaume kazi.
Kwa hiyo hii ni kumbukumbu.
Ni kumbukumbu.
Eh, lakini sasa na mtu sasa unalipwa, sio mpaka nilipwe.
Ha. Sio mpaka ulipwe.
Hii ni kumbukumbu. Jamaa anabeba tofali la inchi 6 bila wasiwasi.
Ah, naomba unipe mbao. Wewe.
Hana mashaka.
Wewe naomba unipe mbao sasa.